Kukabili bidhaa ghushi na haramu mipakani, shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS limeelezea mikakati yake ya kuweza kukaza kamba kwenye maeneo ya mipaka ili kuinusuru taifa kutokana na bidhaa zinazofikia viwango vya ubora katika matumizi. Isaac Fwamba anatuarifu mengi zaidi.
Kufuatia ongezeko la biashara haramu mipakani, shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS sasa limeonekana kuimarisha juhudi zake za kuwakabili wahusika ambao wanadaiwa kuendeleza biashara za magendo nchini. Akizungumza kwenye maonyesho ya kilimo mjini Kitale, meneja wa shirika la KEBS katika ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa Vincent Cheruiyot amesema maafisa wa shirika hilo kwa sasa wamekita kambi kwenye mipaka yote ya taifa hili ili kudhibiti kuingizwa kwa bidhaa zisizofuata hatua za ubora kwenye matumizi.
Tuko kwa border points. For example, tuko Malaba na ile tumefungua juzi ni ya Suam. Tuko Suam, tuko Malaba, tuko Busia na tuko kila mahali hata Mombasa. So tuko na maofisa hapo wana inspect, alafu wanachukua pia sample wana test. Ndio tunahakikisha ile kitu inaingia kwa Kenya iko ile quality ambaye inatakikana.
Licha ya Kenya kuwa mshiriki wa COMESA na Muungano wa Afrika Mashariki inayeruhusu uhuru wa kibiashara, shirika hilo limesema litaendeleza juhudi zake za kuhakikisha biashara ya usambazaji wa bidhaa hadi nchini zinafikia viwango vya ubora unaostahili.
Ile vitu inaingia lazima tuhakikishe iko sawa. Kama iko sawa, tunakataa ama tuna reject, inarudi pahali ilikuwa inatoka. Because nafikiri mnajua tuko na East African Community, tuko na COMESA, tuko na hiyo free trade. So kuna bidhaa mingi huwa inakuja, lakini ni mandate yetu ama ni kazi yetu kushughulikia kuensure whatever is coming in ina meet your standard.
Ukosefu wa ubora wa bidhaa kwenye soko huenda ukawa na madhara makubwa, hali ambayo huenda ikawaathiri pakubwa watumiaji kupitia njia mbalimbali na hata kuathiri afya kwa ujumla. Redempta Cherotich ni msimamizi wa masuala ya mauzo kwenye KEBS.
Substandard products in the markets actually affect livelihoods, and it can even affect human life, because when you have a product that does not meet the standards, it can affect human health, it can affect the environment. And therefore, it's important for us to make sure that the products that are in the market meet requirements. And we encourage consumers across the country to work with us, partner with us by verifying the validity of our standardization marks and sharing that information.
Isaac Fwamba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Asante sana Isaac Fwamba ukiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Katika maadhimisho ya siku ya watoto wa kike ulimwenguni, wasichana wa eneo bunge la Mathare